Sijui umenielewa? Ndio maana mpaka sasa hivi hata ukifanya survey ukiuliza wanawake, mwanaume asipompa hela anamuona kama sio mwanaume. Sijui umenipata. Kwa hiyo wanapata haya mafunzo kwa vitendo vya, kwa hiyo sasa hapana,
Na wanakuwa watoto sio waoga. Unajua watoto wadogo sana yani ni watoto wadogo ambao walitakiwa wasome.
sasa ataogopa nini wakati anaona hivyo vitu ndani? Sijui unanielewa?
Yani mimi si kama wewe mwenyewe hujania.
Ngoja nikwambie, wewe unafikiri nielewe.
Hivi unajua watoto ni wadogo, hawaogopi kuomba hela wanaume, wanaomba hela wanaume na tayari wanajiingiza kwenye hayo mahusiano ya kibiashara.
Nimekuelewa, ni wadogo. Sasa wao wameshaona kwamba jamii yetu imeweka wanaume kama mtaji. Sijui umenielewa? Jamii yetu imeweka wanaume kama mtaji, kwamba ukihitaji hela mwanamke lazima ujiposition kwa mwanaume ili upate hela.
Akupe hela.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo hii kitu kirahisi kwa mwanamke kukifanya ili apate hela ni kupata mwanaume kwa jamii yetu. Umetoboa.
Very sad.
Sijui umenielewa?
It's very sad.
Njia rahisi ya kupata hela kwa mwanamke ni kujitengeneza vizuri, karembue rembue, kajizungushe sehemu, weka picha zako, tayari umetoboa. Kwa nini huyo mwanamke, huyo mwanamume utamtengenezea mazingira, lazima atakupa hela. Asipokupa utatafuta mwingine, atakujengea, utademand vitu ili ndio tumejitengenezea hivyo.
So hiyo ndio mindset ambayo jamii yetu imejenga watoto.
Ndio hizo sasa ndio mindset ambayo tumeirithi miaka na miaka na miaka, tumewatengenezea watoto kiasi ambacho mpaka watoto wetu wanazaliwa wanakuta na wao wanaendelea kuishi hivyo. Kwa hiyo maana yake hata umsomeshe vipi huyu mtoto, hata umpeleke chuo gani, hata umpeleke wapi nje aende arudi, hiyo culture, hiyo tamaduni ambayo iko ndani ya damu zetu kuiondoa inahitaji generation nyingi zije zianze kubadilika hiyo mitazamo, kwa sababu inaanzia kwenye malezi.
Lakini tuna akina Samia.
Sasa kuna hao watu wachache ambao utaona tamaduni zao ndani ya nyumba zao walipotoka zilikuwa kidogo zina utofauti.
Naenda break tukirudi. Tofauti.
Ndio hapo wanapoanza kutokea kwenye jamii wako tofauti.
Hiyo inawezekana ina ukweli mkubwa sana kwa sababu moja kwa moja nimewaza mimi nilichokuwa nakiona. Sikuwa naona hayo maisha ya mama kusubiri kupewa hela na baba.
Ndio hivyo sasa. Ndio hicho.
Nilikuwa namuona mama anapambana, mama anahangaika, mama anafanya kazi, mama anatafuta hela, mama anafanya ujasiriamali.
Ndio hicho, ndio hicho ninachokuambia.
Kwa hiyo nimekuwa nikiona kumbe natakiwa kupambana. You know?
Na hiyo iko kwenye all levels. Ukikuta familia ambayo watoto wanakuwa wanamwona baba anasoma anafanya kazi, mama anasoma anafanya kazi, automatically watoto watataka kufanya. Ukikuta familia ambayo watoto wamekaa tu, baba anashinda baa, na watoto nao wataenda kushinda baa.
Wanaanza kushinda vijiweni, wanaanza
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wanaongea sana watu professionally, lakini hatuyazungumzii kwa kuonyesha watu mifano. Actually hakuna uchawi, hakuna miujiza. Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa.
ndivyo anavyokuwa.
Unajua kuna vitu tulikuwa tunaviongea tunavidharau kwa sababu hatuangalii vizuri impact yake. Umeona? Mtoto ambaye anazaliwa kwenye nyumba ambaye haangalii usafi wake, kavaa nini, amepiga mswaki, hajapiga, haangaliwi in terms of tabia zake kurekebishwa, anavyokuwa ndo tulizungumzaga hapa, anakuja kuletea shida familia ile na jamii kwa sababu hajapewa utaratibu, mwongozo. Sasa tunapoanza kulalamika sasa hivi lazima tujue source. Source ni malezi. Kwenye malezi na makuzi hapo ndo kuna changamoto. Kwa hiyo watoto wanarithi hizi tabia automatically.
So, okay.
Wewe umesema wadogo wanaomba hela. Hauhitaji leo hii kumfundisha mwanamke kwamba anahitaji kuchukua hela kwa mwanaume. Na uhitaji, ndio maana unaona hata wanaume wa Tanzania anakutana na mwanamke haongei.
Anampa hela tu.
Simuona? Imetoka wapi hiyo?
Kama yani anaomba hela manake kashaongea anachokitaka.
Sijui umenielewa eh?
Mwanaume anapompa hela mwanamke ambaye sio ndugu yake, sio rafiki yake, sio nani, manake nini?
Imetoka wapi? Umeona?
Manake yani tayari na kununua.
Sasa wewe jiulize, chukua kitendo hicho hicho, nenda kwa nchi zote, nenda sijui Sweden, Denmark, Uingereza, Marekani. Fanya hivyo kwa mwanamke, afu baada ya kumuonyesha hela jifanye kama unataka kumbusu, uone balaa utakalolipata.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.